Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah hafanani na chochote, ingawaje anasikia na anaona. Sasa alipojiapa kuwa yeye ndo muumba wa dume na jike, siri yake ni kwamba haya maisha yanaonekana mazuri. Sisi sasa hivi dunia bado tunaiona tamu mpya, wakati ishazeeka ya miaka mingi tu huko nyuma. Neema walizoneemeka nazo watu wa zamani na dunia hii ni tofauti na neema tunazoneemeka nazo sisi sasa hivi. Dunia yenyewe ishakuwa kizee na sisi tuko mwishoni, lakini wenyewe tunaiona mpya tu, bado tunang'ang'ania dunia tu. Kwa hiyo kajiapa Allah ambaye anaiendeleza dunia, vinabaki vitu vyake kwa kuzaliana, reproduction. Wama khalaqa dhakara wal untha, ninamuapa aliyeumba kidume na kike. Hizi aya tatu ni kiapo Allah ameapa. Jawabul qasam ni aya ya 4, inna sa'yakum la shatta, nyinyi binadamu ingawaje mmeletwa duniani kujaribiwa, kufanyiwa mtihani, lakini matendo yenu yanatofautiana. As-sa'i ni haya matendo tunayoyafanya ndani ya saa 24 za usiku na mchana: kuongea, kuuza, kununua, kupiga, kunyang'anya, kufanyaje, kufanya ibada au kuacha ibada, yote ndo sa'yakum. Kama binadamu mko sawa sawa, mmeumbwa sawa sawa, matayarisho ya kimaumbile ndo yale yale. Tofauti labda ni jinsia, utakuwa ni dume au jike kama aya zilivyosema, lakini kila mbea ina malengo yake na maana maalum. Lakini kwenye sai vitendo mnatofautiana vitendo. Faminkum mu'min, faminkum kafirun wa minkum mu'min. Kwanza wengine kati yenu ni makafiri na wengine ni waumini. Hiyo ndo tofauti kubwa. Halafu kwenye kundi la makafiri, ukafiri haufanani, makafiri wako tofauti, wanatofautiana kwenye makosa yao. Na kwenye imani waumini pia hawafanani, wanapitana sana, wako tofauti. Ndo neno shata maana yake, mmetofautiana tofautiana sana, mmefanana umbo tu kwamba hawa binadamu, lakini kwenye matendo mmetofautiana sana. Tofauti kubwa generally ni imani na kufuru, wengine makafiri na wengine waumini. Lakini tena ukishuka huko chini kwenye ukafiri kuna ukafiri tofauti, na kwenye imani kuna imani tofauti, au kuna waumini tofauti ama kafiri tofauti. Nyote mmewekwa katika dunia hii, kwenye ardhi moja hii, kwa lengo moja lile lile la mtihani. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Kama lengo la kuwekwa watu hapa kwenye maisha ya mwanzo ni mtihani, basi Allah anasema ametuacha huru na tuna khiari kwenye mtihani wetu. Yeye akajiweka kama ni mwangalizi wa huo mtihani, anaangalia nani anataka kwenda wapi na nani anataka kwenda wapi, nani anapenda apate matokeo chanya na nani anapenda apate matokeo hasi. Haya huwa tunajichagulia wenyewe, sio maamuzi ya Allah. Yeye kaumba vizuri kwenye maumbile, katutayarisha kwa matayarisho sawa sawa, lakini kwa sababu ni watahiniwa kwenye mtihani tunafanya tofauti. Kama shule tu, shule tunaweza tukasoma wanafunzi 30 kwenye darasa moja. Wakati wetu sisi zamani tuliposoma ilikuwa tuko kidogo, darasa lina roli ya darasa wanafunzi 26, wengi ndo wanafika 30, na wanawake wanakuwa watano katika hao 26, 19 ndo wanakuwa wanaume. Lakini kama ni hesabu, Mwalimu wetu wa hesabu anakuwa yule yule mmoja. Kama ni Kiingereza, mwalimu wetu wa Kiingereza ndo yule yule, anakuja kutufundisha darasa zima, watoto sote, lakini ufahamu tunafahamu tofauti, na siku ya mtihani tunapata matokeo tofauti. Ndio maana unakuta kuna wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka wa mwisho 26. Sasa inakuwa vipi kwamba hawa watoto 26 wamesomeshwa somo na mwalimu mmoja, na wote walikuwa hawakosei, hawatoroki, wanashiriki vipindi kama kawaida. Siku ya mtihani mwingine anapata maksi za juu, mwingine anapata mpaka zero. Inakuwaje? Ni kwa sababu inna sa'yakum la shatta, mko tofauti, hamfanani. Tumeandaliwa maandalizi sawa, ndo kama nilipopiga mfano, kama ni somo tumesoma pamoja na mwalimu hakumisi kipindi chake, kaja vipindi vyote, katusomesha, kauliza masuala, katoa kazi za nyumbani, kasisitiza, kahimiza, someni. Lakini tunakuwa tunatofautiana uwezo wa kufahamu na pia tunatofautiana utendaji wakati wa kufanya kazi zetu, hatuwezi kuwa sawa sawa. Sasa Allah amesema kwenye sura hii, Suratul Layl, kwa kiapo cha usiku na mchana na kuumbwa kwa kiume na kike kila kitu, kwamba ndo siri ya kuendelea kwa huu ulimwengu. Kaapa kuthibitisha matendo yetu hayafanani, tunatofautiana. Hata kwenye imani, mwingine wazembe, wengine wanajituma sana kufanya ibada muhimu kubwa, wengine wanachukia zile ibada, wengine hivi, wengine hivi, waumini lakini hawafanani. Na kwenye ukafiri ndio hivyo hivyo, wanatofautiana. Wengine ukafiri wao umepitiliza tena, wana chuki, mauaji, dhuluma, choyo. Wengine kafiri, lakini unamkuta mstaarabu kidogo, ni mtu mwenye huruma, mwenye manufaa kwa watu wengine, na kafiri haamini Mungu wake tu, lakini kimaumbile unamkuta ana ustaarabu, mpole, mwenye huruma, ana msaada kwa watu wengine. Inna sa'yakum la shatta, utendaji wenu kama binadamu unatofautiana sana, hamko sawa. Sasa Allah akasema hii tofauti iliyopo kwetu sisi, fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna, ama atakayekuwa anatoa katika neema aliyopewa na Mola wake, akaishi maisha ya uchamungu na akapractice yale mazuri yaliyotangazwa. Saddaqa bil husna, maana yake saddaqa, atasdiqu maana yake ni kutekeleza, kupractice. Kuna mambo Allah ametuambia mazuri yako kwenye maisha ya milele ya akhera, pepo yenye neema haina bughdha, maisha ya raha hayana fujo, halafu vyakula tele, maisha ya fahari, makazi ya fahari. Maana hayo ndo maisha alivyosema, khalaqa almauta wal hayata, uhai tulionao sasa hivi utakatishwa na kifo, lakini baada ya hapo, baada ya kifo, huko ndo kuna maisha alhayata. Hayo ndo aliyoyakusudia, maisha ya milele hayana bughdha kwa mtu mwema, wala hayana leo nimekosa, sijapata, sina. Maisha hayo ni maisha ya fahari, hakuna utakachokitamani ukaambiwa hakipatikani. Unakula unachotaka, unakaa mahala pazuri pa fahari, unatembea kuwatembelea ndugu na jamaa kama hapa duniani ilivyo, maisha mazuri. Sasa anasema fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna, mtu yoyote kati yenu atakayetoa katika neema alizopewa. Kwa mfano, kutoa tukuweke kwenye mali. Wewe una mali, unajituma kufanya biashara zako au ajira ulioajiriwa, unapata mshahara mzuri tu, unafanya matumizi yako ya lazima na nyingine unaweka akiba. Mali ulioiweka akiba ikifikia mwaka na kama imefika kiwango cha kisheria, unatakiwa uitolee zaka. Zaka ni kitakaso, ile mali yako ili iwe safi, Allah karidhika nayo, utoe zaka kwenye mali yako. Sasa mwingine anasema haiwezekani, hii yangu mimi ndo ninahangaika kuchuma, kufanya kazi nani, alafu nitoe tu bure bure, sitoi. Kaagizwa atoe zaka, sio hiari yako, sio haki yako. Allah kasema wa fi amwalihim haqqun ma'lum, kwenye mali za waumini muna haki maalumu inaingizwa, sio yao. Lisaili wal mahrum, ni haki ya wanyonge, sawa sawa wanyonge hawa kama wanaomba au hawaombi. Haki ya watu wanyonge imo kwenye mifuko ya watu wenye kingi. Sasa kuna mwingine kaambiwa toa katika mali yako percentage fulani, hiyo ni haki ya masikini. Mwingine anatoa, mwingine anagoma, sema sitoi, hii yangu. Sasa Allah akatofautisha ile tulivyotofautiana kiutendaji, akatoa taswira mbili tofauti yenyewe. Fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna, muumini atakayekuwa alichopewa anatoa, anatumia kwenye njia za kheri, maisha yake, tabia yake, akaishi tabia ya uchamungu, ya kufuata utaratibu, nini Mungu anataka na yeye anafanya, nini hataki anawacha. Ndo takwa. Takwa ni kufanya mambo ya kujikinga na ghadhabu za Allah. Siku ukifa ukienda kwake awe hajakukasirikia. Takwa inatokana na neno wikaya. Wikaya ni kinga. Anaishi maisha ya kujikinga na kukasirikiwa na Mola wake, anajikinga na kumkosea Mola wake, ndo anaitwa mtu muttaqi, mcha Mungu. Anaishi kwa kufuata taratibu zote ili akiondoka hapa awe karidhiwa. Atakayejitahidi kuishi maisha hayo, wasaddaqa bilhusna, na yale mazuri aliyoyatangaza Allah, nataka hivi na sitaki hivi, mtu akayatekeleza. Hili ndo kundi la kwanza katika tofauti yetu kubwa. Sasa Allah kaliacha hili kwenye matashi ya mtu mwenyewe, ni mimi na wewe. Anatuangalia Allah, man ata, atakayetoa, wataka, na akajishisha maisha ya uchamungu, wasaddaqa bilhusna, yale mazuri anayoyapenda Allah yeye akayatekeleza. Allah mwisho ndo akajiweka asema fasanuyasiruhu lilyusra, mtu kama huyu mimi nitamrahisishia maisha aliyojichagulia ayaishi kwa wepesi. Kajiweka mwisho Allah anakutizama wewe na mimi tunachagua nini. Kule unakochagua kwenda, Allah anakusaidia baada ya kuona wewe ndo ulikochagua. Upande wa pili, wa amma man bakhila, ama atakayekuwa bakhili. Yule wa kwanza kaambiwa ata, katoa. Huyu wa pili bakhila, hatoi. Bakhili ni mtu anakuwa mchoyo wa matumizi, hatumii vizuri. Wa amma man bakhila, ama atakayefanya ubakhili, wastaghna, akatumia akili yake. Mustaghni ni mtu ambaye hataki kuelekezwa, anajimudu mwenyewe mambo yake, ni mbinafsi. Kama kuna amri kapewa, anasema hainihusu, sitekelezi. Kama kuna katazo kakatazwa, anasema lina shida gani? Kwani likatazwe? Kwani lina ubaya gani? Yeye anafanya. Usiibe, ataiba. Usizini, atazini. Anasema ni wangu mwenyewe na haki ya kuutumia ninavyotaka, mwili wangu wako. Je, aliyekupa na akakuwekea mipaka ya matumizi, hamuheshimu, hamtambui. Kwa hiyo mustaghni ni mtu anayejiendesha kwa akili yake ya kuzaliwa na elimu yake ya chuo au mila ya wazee wake, wanafanya hivi watu na yeye anafanya, hataki kuelekezwa, kukatazwa, kuamrishwa, kunasihiwa, kupewa mawaidha, hataki. Huyu ndo mustaghni, haendesheki. Sasa Allah anasema wa amma man bakhila, ama atakayekuwa bakhili, wastaghna, akajitosha na akili yake mwenyewe, wakadhaba bilhusna, yale mazuri yote aliyoyatangaza Allah yeye kayakadhibisha. Sitaki pepo, sitaki thawabu, sitaki chochote, mimi na mambo yangu na yamudu mwenyewe. Huyu Allah akimuona kachagua huku, anasema hamzuilii, hamlazimishi. Fasanuyasiruhu lilusra, Na huyu aliyechagua kwenda kubaya nitamrahisishia aishi kwenye maisha ya ubaya kwa wepesi. Yani hii mfano wake nitoe, mtu ambaye ana imani akiambiwa jambo fulani ni la kheri, analipenda Allah, lina thawabu kwa mwenye kulifanya. Mwenye imani anaathirika kusema hili kumbe linapendeza kwa Allah, lina thawabu, huwa analifanya japo gumu, anataraji ile thawabu yake. Hiyo thawabu ndo dili huko akhera tunakokwenda. Kaambiwa ni jema, lina faida, lina thawabu, analifanya hata kama ni gumu, linawashinda watu wengi, lakini hatajipanga sema hili nafanya, thawabu hizi sitaki zinipite. Huyo ndo sadaka bil husna. Sasa mwenyewe akijibidiisha kuyafanya mambo ya kheri, mwenyewe kama anahesabu dakika zake, nataka mpaka ikifika jioni ya leo niwe angalau nishafanya jema hili na hili na hili na hili na hili. Anahesabu dakika zake na ana juhudi ya kutathmini atakayoyafanya katika ya kheri kwenye siku yake. Allah anasema yeye kajiweka mwisho, anamwangalia mja wake kajichagulia nini. Aliyejichagulia kheri, fasanuyasiruhu lilyusra, anasema huyu ninamrahisishia haya aliyojipangia ayafanye kwa wepesi, yasimshinde. Kwa hiyo anaingiziwa mapenzi, uchangamfu moyoni, yale anayoyataka ya kheri inakuwa ni mepesi kwake na anayafanya hali ya kuwa roho yake iko radhi. Pakutoa anatoa, kufanya hili la kheri anafanya, ibada zake anafanya, na ni hobi yake, mapenzi yake ni kufanya mambo ya kheri, kwa sababu Allah kamrahisishia hili ndo alilolitaka. Wa amma man bakhila, lakini atakayefanya ubakhili hatoi kwenye neema alizopewa. Wastaghna, hataki mawaidha, hasomi Qur'ani, hataki kusikia la kuambiwa, kajitosheleza na akili yake. Na la tatu, wakadhaba bilhusna, yale mazuri yote aliyoyatangaza Allah yeye kayakadhibisha, sema hakuna la maana hata moja. Kama kachagua huku, Allah anasema mwisho, fasanuyasiruhu, na huyu nitamrahisishia haya aliyojichagulia, lilusra, afanye mambo magumu mazito ya kumpeleka motoni. Maana ndio aliochagua yale mazito ya dhambi, madam ndo kayapenda na ndio anayoyaendea, Allah humrahisishia. Kama kafoli katopea kwenye zinaa, atabaki mzinifu mpaka anakufa na zinaa yake. Bakhili hatoi katika pesa zake sadaka wala zaka, atakufa na mali yake, warithi watu wengine, na yeye anaenda motoni. Karahisishiwa maisha hayo. Ukimwendea tunataka bati, msikiti unavuja ule una hivi, toa japo bati moja, anakwambia nafikiri hizi pesa zinaokotwa. Sina mimi bwana, siku hizi biashara ngumu. Bati moja liwe ghali halizidi 30,000, hatoi. Mwingine hata bati kubwa, mafuta tu ya taa, msikiti wa shamba, umeme hamna, watu wanasalikiza, tunaomba mafuta. Geleni ya lita 5 ukiijaza labda itakuwa ni shilingi 16,000 kwa bei ya siku hizi. Hatoi hata lita moja ya shilingi 3,400, hatoi. Anasema pesa ngumu. Lakini kwenye kheri kakuona kuzito kugumu, kwenye shari anatumia kuliko hivyo. Anaweza akahonga tu mwanamke wake nyumba, akamnunulia gari, simu ya milioni 1 na vocha anatia yeye. Huku kuzito kwa dhambi karahisishiwa, lakini kule kwa thawabu kugumu kwake yeye. Kwa hiyo kuna wanaorahisishiwa kheri kwa sababu wenyewe wametaka hiyo kheri, Allah anawarahisishia. Na kuna wanaorahisishiwa shari kwa sababu wao ndio chaguo lao hiyo shari, Allah huwarahisishia pia, mpaka wanamaliza maisha yao ya duniani, hawa wakulia wakukulia na wakushoto wanakuwa kushoto. Somo hili kwa mimi na wewe tulio hai, wenye akili timamu, tunatakiwa tulitumie ili tunufaishe. Tunachagua kwenda upande gani? Ukisoma Qur'ani usome kwa mazingatio. Aya ziko hivi, kumbe nikiendekeza mambo haya, moyo wangu ukiyazoea na Allah ananiachia tu, ndiyo anakuachia. Kwa nini? Na yeye anatupenda, Hapendi tupate matokeo mabaya, ni kwa sababu uko kwenye mtihani, na kwenye mtihani mtu haambiwi jawabu. Si nimetoa mfano wa shule hapa, tunasoma na tunapewa mtihani. Siku ya mtihani wa mwaka, hasa wa kuingia sekondari, hata msimamizi wa mtihani hawi mtu unayemjua. Invigilator anakuja mtu humjui. Facility zote za kufanyia mtihani unapewa, kalamu, penseli, raba, mathematical set na vitu vingine vinavyohitajika. Wewe unakuwa mheshimiwa, unaambiwa mtihani huu unahitaji saa 1:30. Saa 1:30 umeruhusiwa kufanya mtihani huu. Pepa ina maswali 10, yana A, B, C, D na ngapi sijui, maswali 10. Ukiyajibu yote vizuri unapata 100%. Pass marks ni 70%. Unapewa kila kitu mtahiniwa, alafu unaachwa kwenye mtihani wako. Sasa we hapo kutafuna kalamu, babaisha, dakika ziende, saa 1:30 ikimaliza unaambiwa pens down, muda wa mtihani umeisha. Na pale ukiambiwa pens down ndo jawabu zinakuja. Muda wote wa kufanya mtihani wewe ulikuwa unatafuna kalamu, unafanya hivi na hivi, ndo unaopata zero. Wenzako wamejitahidi kutumia dakika wakajibu maswali, tena wakajibu vizuri, kwa sababu masomo walosoma wanayakumbuka, wakapata maksi nzuri. Wewe uliokuwa mzembe mpaka muda unaisha, jawabu huna. Kwa hiyo na sisi umri wa kutosha mtu umepewa mpaka unakofika utu uzima, maradhi nyemelezi unayo, huna kheri uko nyuma yoyote ulioifanya, hata na kumalizia unashindwa kumalizia vizuri, kwa sababu ndicho ulichojichagulia. Sasa ukichagua kwenda kwenye kheri, Allah anakusaidia kwenda kwenye kheri kwa wepesi. Ukichagua kwenda kwenye shari, Allah atakusaidia uende kwenye shari yako kwa wepesi. Maana it's a matter of your own choice, ni uchaguzi wako mwenyewe. Waman yushaqiqi rasula, kwenye sura ya 4 Allah amesema, mtu yeyote ambaye nimetuma mjumbe wangu yeye akakinzana naye. Mtume kaja kufundisha hivi, mtu akasema mimi sina habari na mtume wenu wala Qur'ani yenu wala Mungu wenu, kakataa akajiweka kwengine, ndo wale wastaghna. Waman yushaqiqi rasula, anayekwenda kinyume na muongozo wa mtume wangu, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya uongofu kushakumbainikia, keshaambiwa kila kitu, anajua Mola wako anataka hili na hataki hili. Yeye akasema ninakwenda huku kusikotakiwa, huku nilikoamrishwa kugumu, sikuwezi mimi. Wayattabi ghaira sabili almu'minin, halafu kwenye maisha yake aliyoishi duniani akafuata njia sio wanayofuata waumini. Waumini wakifanya hivi mambo ya kheri, yeye anafanya shari zake. Huyu si mtu anakuwa akajipanga akajiandaa. Yushaqiqu rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, anakwenda tofauti na mafunzo ya mtume wakati uongofu ushambainikia, kisha fundishwa dini inataka nini, anaacha kuishi maisha ya dini. Wayatabi ghaira sabili almu'minin, mwendo wake wa maisha, utamaduni wake sio utamaduni wa waumini wa kweli, yeye yuko tofauti na waumini. Allah anasema anayemuona anafanya hivyo, nuwallihi ma tawalla, simlazimishi mimi kuja kwenye dini kwa nguvu. Nuwallihi ma tawalla, ninamuelekeza huko alikoelekea mwenyewe, kwa sababu yuko huru, halazimishwi mtu kwenye dini. Nuwallihi ma tawalla, ninamuelekeza alikoelekea mwenyewe. Wanuslihi jahannam, akishamaliza muda wake wa kujidai wa duniani, akiondoka hapa tu anaorodheshwa kuwa ni katika watu wa moto wa jahannam. Wanuslihi jahannam, namtia motoni. Wasaat masira, na ni mwisho mbaya mtu kuishia motoni. Umeumbwa na akili yako timamu, mawaidha yanatolewa, maelekezo ya kitabu, maelekezo ya mtume yapo, hukuchukua hata moja. Allah hakulazimishi, kwa sababu hapa uko kwenye mtihani, na kwenye mtihani mtu haambiwi jawabu. Msimamizi akikuona unaharibu hapo jawabu, hakwambii, na akifanya hivyo yeye ndo anakuwa akafanya kosa. Kwa hiyo haya ni mambo anayotakiwa mtu, mimi na wewe, Ajitahidi mwenyewe. Hapa nimeletwa duniani kwa malengo gani? Nikiondoka hapa kunafuata jambo gani? Nijiandae vipi? Haya ni maamuzi ya mtu mwenyewe moja moja. Sasa tumepewa Ramadhani na tunaambiwa huu mwezi ukifanya sunna ni kama faradhi, na faradhi inalipwa mara 70. Na kuna usiku katika mwezi wa Ramadhani unaambiwa ni usiku wenye cheo. Atakayefanya mema ndani ya usiku huo, thamani ya mema yake inaongezeka kama kayafanya kwa miaka 83, miezi 1000. Sasa huo usiku utakuja, si hatujafanya kheri yoyote. Yani zile dakika za kujituma ufanye kheri, we hufanyi hiyo kheri yoyote mpaka unaondoka ule usiku. Hii inakuwa ni hasara yako mwenyewe. Wanaojituma wakafanya hili na lile, na huo usiku ukisadifu umekuja ukawakuta wako katika kujituma, wakiondoka wanaondoka na faida kubwa. Yule aliyekuwa mzembe hakufanya chochote, anaendekeza raha zake tu mwenyewe, ataondoka na hizo raha zake. Muda ukimaliza, anaondoka hana kitu cha thamani kikubwa ambacho kitamsaidia katika maisha yajayo. Tunatakiwa tujitahidi hata hizi siku chache zilizobakia, tujirekebishe rekebishe kidogo tabia, tuongeze bidii katika kufanya mambo ya kheri, na tujitahidi kujizoesha kuachana na yale mambo ya shari ya kutupatia dhambi, kwa sababu tukijizoesha hivyo, kule kujizoesha inategemewa kwamba ukishazoea uliojizoesha uyatumie kuyafanyia kazi kwenye miezi mingine baada ya Ramadhani, maana huo ndo unakuwa uchamungu. Ramadhani imekuja, lengo lake ikufunze uchamungu. Uchamungu ni kule kupractice, kama usema, ujitahidi kufanya vizuri mambo kwa viwango yale ambayo Allah anapenda. Kwa hiyo ubadilike hata tabia yako baada ya Ramadhani, uwe mwingine tofauti na ulivyokuwa kabla ya Ramadhani. Tunaomba Allah tunufaishe na dakika zetu zilizobaki za maisha, atupe uwezo wa kufanya kila lenye kheri nasi, na atupe uwezo wa kuacha kila linaloshari nasi. Yule ambaye muda wake unafika wa kuondoka, basi tunamuomba Allah achukue roho yake akiwa yuradhi nasi, na huko siku ya Kiyama akatuweke katika makundi ya waja wake waliofaulu. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni SHEH MSELEM bin Ali ndo ambaye alikuwa akituwafikishia mada hapa kwa muda wote ambao tulikuwa tumesikia. Lakini kabla ya kumaliza muhadhara, kama kuna mtu ambaye atakuwa na swali katika mada ambayo imezungumzwa kinyume na hapo, basi turuhusu inshallah kuuliza swali. Na muhadhara wetu tulikuwa tunarusha live hapa, au mpaka sasa hivi bado uko live kupitia channel tatu. Kuna channel moja inaitwa Zenji Islamic TV, lakini kuna nyingine inaitwa Sheikh Othman Maalim TV na RVS Online TV. Kuna ndugu zetu hao wanatizama hapa na wengine wanatoa shukrani, ambapo mmoja yuko Bagamoyo anasema anaitwa Bunbuha Hamisi, anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, niko Bagamoyo na kutakieni kila la kheri hapo mlipo. Kwa inshallah sisi tunakutakia kheri yako. Kwa hiyo ambaye ana swali anaweza kuuliza hapo inshallah kabla ya kufunga kwa dua. Hamna? Basi inshallah tutamruhusu Sheikh aombe dua, na baada ya dua tutasubiriana kidogo tuzungumze machache, kwa sababu muhadhara wetu ndio tunamaliza, tujue vipi tunapanga. Ambaye atazihitaji mada hizi anaweza kupita channel hizo ambazo nimezitaja, RVS Online TV muhadhara ukuta uko live, lakini Sheikh Othman Maalim TV muhadhara uko live, na Zenji Islamic TV muhadhara uko vile vile. Ni hizi ni channel ambazo naangalia kupitia mtandao kwenye simu. SHEH MSELEM, dua inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim.
Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.